Simon hapendi kucheza hapa nyumbani, labda mshahara wa Yanga utamlazimisha. Ni mtu ambaye mentality anapenda kucheza nje sana, na nikiangalia umri wake hapa ni miaka 29. Labda inawezekana ukawa ni umri sahihi wa kurudi nyumbani, kwa sababu Ulimwengu amerudi ana miaka 30. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba inawezekana maamuzi yake yatakuwa sahihi kwa sababu amekwisha zunguka sana. Angekuwa na miaka 22, 23, binafsi ningemlaumu sana kurudi nyumbani, lakini sasa hivi inaweza ikawa right age, kama akiangalia maslahi akapata pesa nzuri, ni mtu ambaye amejaribu. Tatizo letu sasa unachoanza kukiona, amerudi Tomasi, anarudi tena hapa na nini Simoni. Product ambazo zimekwenda nje zinarudi, alafu hatujapeleka nje watu wa kutosha sana au ambao tayari washakuwa tegemeo. Of course ameenda Nova, tunamtegemea labda Kevin step up. Maki hao kurudi wakati mwingine Adela wala sio sifa. Haya mambo mazuri walifanya national team ni kwa sababu wanacheza very competitive huko wanakotoka. Hao wakirudi wakina nani tunawapeleka tena? Of course yeye kwa maslahi yake binafsi akirudi it's okay, miaka 29 atasema, atawaeleza watoto wake leo wajukuu kwamba amecheza nje na amecheza kwa mafanikio. Issue ni kwamba tunapeleka product nyingine nje. Of course sasa hivi tuna Imidi na yuko Misri. Kwa mfano Imidi arudi.
Sisi nadhani Edo tuna changamoto kubwa moja tu. Kwanza tunawapongeza sana wachezaji ambao wamekuwa na uthubutu walau wa kwenda nje ya nchi na kwenda kucheza. Sisi tuna shida kubwa sana ya uthubutu kama wananchi tu wote kwenye idara mbalimbali. Ni rahisi sana kumkuta mtu hata mwenye masters degree, lakini ukimwambia aende Kenya tu hapo, aende kuna nafasi ya kazi, yani ni kama vijana hatujaandaliwa kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Watu wengi sana hatuna huo uthubutu. Kwa hiyo kuwaona hawa wachezaji wa mpira walau wameweza kujaribu, unapaswa kuwapa pongezi kubwa. Product tunazozitengeneza, tuna hizi academy tunazoziita bubu na hizo nyingine zote ambazo zinatambulika rasmi. Hivi tunazalisha hawa wachezaji tukiwa tunataka kwenda kuwapeleka kwenye soko gani? Unajua, kwa mfano unatengeneza, unafuga kuku. Unaweza ukawa unaandaa kuku kwa soko la UK. Unanielewa? Unalima mahindi. Haya mahindi kusudio lako ni kwenda kuyauza Uarabuni. Tukiwa tunatengeneza hawa wachezaji ni kwa quality ipi, yani standard ipi tunataka tuwapeleke wapi? Bahati mbaya vijana wetu wa Kitanzania wanaocheza mpira wengi ukimuuliza, bana, yani mimi nataka kwenda kucheza Manchester, yani nataka, yani is it true si tunatengeneza product hii ya kwenda Manchester?
Ya kwenda Manchester.
Kwa sababu Manchester wana standard za kwao. Tukitaka kutengeneza wachezaji tunataka waende Afrika Kusini. Yani tunatengeneza hiyo standard, tunajua standard ya South Africa so that tuitengeneze hapa ili ikienda kule iende ikaweke.
Kafanye vizuri ya.
Ukitazama kwenye picha kubwa, sisi product zetu ni kwa ajili ya matumizi ya ndani.
Hapa hapa
Zaidi ya 90% ya wachezaji wanaotengenezwa hapa wa Kitanzania ni kwa ajili ya matumizi ya ndani.
ya nyumbani.
Zinatokeza tu hizo abnormalities ambazo zinajitokeza, tunabahatisha. Yaani unajua kumpata Himid Mao kwenda kucheza Misri ni kubahatisha. Kumpata Msuva sijui alicheza Morocco tulibahatisha. Kuna kitu kimoja kwenye mpira wetu huu. Huwa tuna tuzo, na bahati nzuri tuzo zinaratibiwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Kwa wenzetu huwa kuna tuzo inatolewa ya mchezaji bora wa taifa. Tanzania hatuna. Tuna tuzo ambazo zinatolewa za wachezaji kwenye vilabu. Yaani mchezaji bora wa taifa la Tanzania kwa mwaka mzima ni nani? Hatuna hizo tuzo hapa kwetu. Kama tungekuwa na tuzo ya kumpata mchezaji bora wa Kitanzania bila kujali kokote anakocheza, Simon Msuva angeweza kuwa mchezaji bora wa Tanzania karibu kwa miaka miwili mitatu yote ya hivi karibuni. Amekuwa na consistency, mchango wake hauelezeki, na hasa kwenye national team. Performance yake, ndiye mchezaji ambaye ukiambiwa, ukifumba macho, ukifumbua, tunaenda kucheza Taifa Stars, nani anaweza akafunga goli kwa Stars? Jina la kwanza itakuwa ni Simon Msuva. So ni aina ya mchezaji, na mimi nakubaliana na Edo anachokizungumza, akija kwenye hizi timu zetu za ndani hapa, Simba, Yanga pamoja na nyingine, ni mchezaji ambaye ataenda moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kutokana na kile ambacho amekuwa kionyesha kwenye vilabu ambavyo amechezea, lakini pia mchango wake mkubwa.
Kwenye national team. So tutakachokuwa tunasubiri ni kuona yaliyomo bado yamo, lakini mara ya mwisho pia tumemwona akiwa na national team alikuwa moja kati ya wachezaji wetu bora kabisa kwenye kikosi. Kwa hiyo ni aina mchezaji ambaye anaweza kwenda popote na akawa kweli sehemu ya kikosi cha kwanza.